KDIC.
Matatizo. Kuja niko hapa nifungulie. Bibi, kuendelea nini hapa?
Kichika gari akiendi. Twazunguka tu tukizunguka.
Matatizo iko wapi?
Sasa mama, sasa mimi nitajuaje na wewe ndio huwa wamfungia kule? Mimi sijui mama.
It has always been my idea.
And I'm telling you, kama ni mpango wako, let me tell you right on your face. You fail big time.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email newsroom@kbc.co.ke, call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Please deposit this money into my account real quick.
May I know your account, please?
Michael Bakayoko. My account is 01826.
Thank you for banking with us.
It's my first time to bank. Could I ask how safe is my money? Or maybe I should just continue with my mattress banking. I think I should go back.
How are you, Mr. Bakayoko? How may I help you this time?
Well, I have come back to confirm the safety of my money, the one that I deposited earlier today.
Oh, I guess you haven't banked with us for some time. Now listen, whenever you deposit your money, be rest assured of its safety because you are a responsible bank, which is a member of the KDIC. See that sticker there?
KDIC?
KDIC is mandated by law to provide insurance for your deposits.
Now I know. No more mattress banking.
Be sure. Check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2021, mtazamaji, ambapo kama kawaida yetu tumekuandalia nusu ya mambo kama ilivyotukia kutoka kila pembe ya dunia.
Kweli kabisa, na vile vile kabla hatujaanza Darubini, ni vyema tutambue kwamba leo ni siku ya kuzaliwa ya Rais mstaafu Mwai Kibaki, anatimiza umri wa miaka 90. Mheshimiwa Rais mstaafu, iwapo unatazama, basi KBC Channel 1 inasema happy birthday.
Happy birthday.
Yeah, happy birthday.
Bila shaka mtazamaji, lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Rais wa FKF aliyetimuliwa Nick Mwendwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 4 ili aachiliwe, huku shirikisho la FIFA likitaka wizara ya michezo nchini Kenya irejeshe kamati kuu ya FKF.
Should anyone give a bribe with the aim of securing a place during this exercise, they will have themselves to blame.
Wakenya watahadharishwa dhidi ya walaghai wakati wa shughuli ya kuwasajili makurutu wa jeshi. Na naibu rais William Ruto aeleza imani atashinda kwenye uchaguzi mkuu, naye Raila Odinga akiwahakikishia watakaokosa kuteuliwa atawapa nafasi kwenye serikali yake iwapo atashinda kwenye uchaguzi mkuu.
Kumbuka mtazamaji, basi mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti kama ilivyo ada. Ungana nasi hadi tamati. Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza ni kwa polisi wameahidi zawadi ya shilingi milioni 60 kwa atakayetoa habari kuhusu waliko washukiwa watatu wa ugaidi waliotoroka leo asubuhi kutoka gereza la Kamiti.
Washukiwa hao ni Mohamed Ali Abdikar, Musharraf Abdallah na Joseph Juma Odhiambo.
Tarehe 30 Septemba mwaka 2012 kwa kuhusika kwenye shambulizi la kigaidi lililotibuliwa ambalo lililenga majengo ya bunge.
Mohamed Ali Abikar alikamatwa kwa kuhusika kwenye shambulizi la chuo kikuu cha Garissa tarehe 2 Aprili mwaka 2015.
Joseph Juma Odhiambo alikamatwa tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2019 katika eneo la Bula Hawa nchini Somalia alipokuwa akijaribu kujisajili kwenye kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Habari kuhusu waliko washukiwa hao zinaweza kutolewa kupitia nambari 0800 722 203. Narudia 0800 722 203. Tukiangazia mengine ni kwamba vikosi vya ulinzi nchini vimewatahadharisha Wakenya dhidi ya watu walaghai wanaojifanya kuwa maafisa wa jeshi na kuwashawishi kutoa hongo kwenye shughuli ya kusajili makurutu wa jeshi ambayo imeanza leo. Naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Francis Ogolla amesema vikosi vya KDF havitakubali ufisadi wa aina yoyote na kutangaza kuwa maafisa 21 na watu wawili wamekamatwa tayari kuhusiana na visa vya aina hiyo.
Shughuli ya kitaifa ya usajili wa makurutu wa vikosi vya ulinzi vya Kenya KDF imeng'oa nanga leo. Akiongea wakati wa uzinduzi rasmi wa shughuli hiyo, naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Francis Ogolla amesema vikosi hivyo vimegatua shughuli hiyo hadi vituo 327 vya usajili katika kaunti zote 47. Shughuli hiyo inalenga kuwasajili maafisa katika vitengo 6 vya wanajeshi.
The 14th of November 2021, yesterday, marked the last day for the specialist officers and tradesmen to submit their applications on our online portal.
Luteni Jenerali Ogolla amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kutapeliwa pesa na watu wanaojifanya kuwa maafisa wa kijeshi kwa kuwaahidi kuwatafutia nafasi katika vikosi hivyo. Watu wawili tayari wamekamatwa kuhusiana na visa vya aina hiyo na maafisa 21 wa kijeshi wanakabiliwa na mashtaka kwa kuhusika katika uovu huo.
Bribery and acts of corruption are against the law. Should anyone give a bribe with the aim of securing a place during this exercise, they will have themselves to blame. No country wants to have soldiers who have paid their way to the battlefront. They will never perform.
Vikosi vya KDF vimewashauri Wakenya wanaotaka kusajiliwa kwenye shughuli hiyo kuepukana na mihadarati, vikisema waraibu wa mihadarati hawatakubalika kwenye vikosi hivyo.
We cannot take you in the military if you are taking hard drugs. It was very unfortunate. We find young Kenyans, excellent qualifications, but they are testing positive for hard drugs.
Vikosi hivyo vimetoa wito kwa vijana kujitokeza katika vituo vya usajili, vikisema wale ambao hawajachanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 hawafai kuogopa.
All what will ensure is by the time you are going through training and you are being trained as a military person, you'll have been vaccinated.
Katika kaunti ya Mandera, Luteni Kanali Sami Leago amesikitika kutokana na idadi ndogo ya wanawake ambao wamejitokeza kushiriki kwenye shughuli hiyo. Katika kaunti ya Migori, shughuli hiyo italenga zaidi makundi ya watu walio wachache. Yusuf Far, Darubini.
Na kwingineko mtazamaji, ni kwa rais wa shirikisho la soka humo nchini aliyetimuliwa Nick Mwendwa atalazimika kulipa dhamana ya shilingi milioni 4 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 7 ili aachiliwe huru. Mwendwa ambaye alishinda kwenye korokoro za polisi mwishoni mwa wiki alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Milimani Wandia Nyamu kwa madai ya wizi wa pesa katika shirikisho hilo. Idara ya upelelezi wa jinai iliomba siku 14 kuendelea kumzuilia Mwendwa, ombi ambalo lilikataliwa na mahakama.
Siku tatu baada ya kushinda kwenye kizuizi cha polisi, rais wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa alifikishwa mahakamani leo alasiri, huku idara ya upelelezi wa jinai ikiomba kuendelea kumzuilia kwa siku 14 kusubiri uchunguzi.
Have permission of my senior colleagues.
Upande wa mashtaka ulisema iwapo ataachiliwa huru, Mwendwa atavuruga mashahidi ambao ni wafanyikazi wa shirikisho la soka humo nchini na stakabadhi katika afisi yake ambazo hazingepatikana mwishoni mwa wiki hii.
Your Honor, you note that being the president of this organization, he was in the position of authority and influence. There are employees of FKF who takes instructions directly from him, and these employees are our potential witnesses.
Lakini mawakili wake wakiongozwa na Profesa Tom Ojienda na Eric Mutua walipinga ombi hilo wakisema hatua yoyote ya kuendelea kumzuilia Mwendwa ni ukiukaji wa haki zake za kikatiba. Mawakili wa Mwendwa walituhumu idara ya upelelezi ya jinai DCI kwa kutokuwa na uwazi kwenye kesi hiyo, wakisema ripoti ya awali ilihusu usimamizi duni wa shilingi milioni 313, lakini hati ya kiapo iliyowasilishwa mahakamani inataja tu uhamishaji wa shilingi milioni 8.5 na kuondolewa kwa shilingi milioni 29 kutoka kwa benki na watu wasioidhinishwa.
If you look at this affidavit which has been brought before Your Honor for convincing you that the respondent should be detained for a longer period, that figure of 513 million does not feature anywhere at all.
Mawakili wa Mwendwa pia walitaja barua kutoka kwa shirika la soka duniani FIFA inayoelezea kuhusu yatakayotokea iwapo Mwendwa atakosa kuachiliwa huru.
Your Honor, the effect of the arrest of the president of FKF is a ban on football. And once Kenya is banned, Your Honor, it will take many years for Kenya to find its footing in football. And that is precisely, Your Honor, the public interest question in this matter.
It will give our country a dirty image to the entire world.
Lakini mahakama ilimpatia masharti ya kutofika afisini mwake, kutokutana na wafanyikazi wote wa shirikisho la soka humo nchini, kutohutubia wanahabari, kutohudhuria shughuli zozote za soka hadi wakati uamuzi utakapotolewa tarehe 17 mwezi huu.
Haya, takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa wanawake wengi wanatumia njia za kisasa za kupanga uzazi nchini. Wanawake milioni 6.3 wameripoti kutumia njia za kisasa za kupanga uzazi, hali ambayo imeepusha mimba milioni 2.4 zisizotarajiwa. Hata hivyo, njia hizo za kisasa za upangaji uzazi bado hazijapokelewa vyema katika maeneo kame, kwani wanawake wa maeneo hayo huamua kutumia njia za kitamaduni kupanga uzazi.
Siku ya Jumatatu, Wizara ya Afya pamoja na washirika wa kimaendeleo walitia saini mkataba wa maelewano kuhusu mkakati wa kifedha wa kudumu kununua vifaa vya huduma za upangaji uzazi. Mpango huo unanuiwa kurahisisha huduma za upangaji uzazi kwa kuwekeza shilingi bilioni 2. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache, mwaka huu pekee wanawake milioni 6.3 walitumia njia za kisasa za kupanga uzazi, hali iliyochangia kuepusha mimba milioni 2.4 zisizotakikana.
It is not just numbers, it's somebody, a woman somewhere who was desperate and this contraceptive saved them. Then you realize that that number, 2.4, is not little. That a family could have become even much more poorer and even suffered nutrition because of an unintended pregnancy. 2.4 million families perhaps saved from that tragedy.
Repeated surveys done over, especially by performance monitoring for action, which shows that the total fertility rate has declined from a high of 4.6 to currently 3.9.
And significantly also, the unmet need for family planning has declined to stand at 18%.
Hata hivyo, licha ya kupiga hatua kadhaa katika matumizi ya njia za kisasa za upangaji uzazi, Wizara ya Afya inaibua wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya wanawake wanaotumia njia za kisasa kupanga uzazi katika maeneo kame.
Counties, especially northern arid land counties where family planning uptake is still very low, the modern contraceptive prevalence rate is still very low, and we need to do a lot of advocacy even as we assure commodity security by working with the communities through social behavior change communication to increase the uptake of family planning.
But you can't have that conversation without talking about counties playing their role, with about health workers playing their role, and with actually communities and women and also men in communities, just making this having that full effort from everybody involved. That's the way you have success.
USAID remains committed to advancing access to voluntary family planning services in Kenya. This is key to meet the pledge of the 2030 Agenda for Sustainable Development to ensure universal access to sexual and reproductive health care services.
Mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth akisisitiza haja ya kaunti kushirikiana katika kusambaza habari kuhakikisha mabadiliko katika mienendo ya kijamii. Nancy Okware, Darubini.
Tunashukuru sana kwa wewe mtazamaji kwa kutazama Darubini na vile vile kututweet. Wacha tuangalie wale ambao kidogo wanatazama katika mtandao wa Twitter hapa. Balozi Eric Meja anasema happy birthday kwa Rais mstaafu Mwai Kibaki. Samson Ayera nimekuona, pamoja na Willy Mutinda, Francis Musakue, John T. Suzy Boy miongoni mwa wengine ambao wanazidi kutoa maoni yao.
Wengine ni John T. Suzy Boy, mwingine ni huyo huyo Samson Ayera ambaye anasema anatazama kutoka North Carolina. Amazing Martini Lushoto anasema ndani kabisa hadi tamati.
Kweli kabisa. Asante Chesinganga Kennedy, pia tumekuona. Unaweza ukatutweet at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi na at Bonnie Musambi. Tunarejea baada ya muda mfupi.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shine your head is a crown. Don't let nobody ever put you down. Everything they do, we do it better. You need a bald man to love you better.
This follows the success of the project's lead single, Bald Man Anthem, that has surpassed 1 million streams across all digital platforms since its release 3 weeks ago.
You need a bald man to love you better, baby.
I think as an artist and as a creative, we fight demons every single day. And not just our own demons, we fight also everybody else's wars with our music and our words.
Otile Brown has come out to accuse members of WCB, that is Zuchu and Mbosso, for stealing melodies from his song. Khaligraph Jones, the OG himself, is set to release his album, that is The Invisible Currency. Now, this will be a 17-track album where he features different artists from across Africa.
He single-handedly carried the crowd through his craft, which he has obviously well mastered over time.
Bald man to love you better, baby. She said she want a bald man. She said she need a bald man. You know, once you go bald, no, you don't come back. So
Nothing else to say, Eduardo.
You are lying. Both of you.
The worst was that your father had me against my wish.
I don't care if everything points at him right now.
I know he's innocent. He is innocent and I have to tell him that.
You didn't have a mother because there were many, so many complications on your birth. But that wasn't your
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1, at Bonnie Musambi na at Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea na ziara yake eneo la Pwani huku akikita kambi mjini Malindi. Raila alitetea mpango wake wa maslahi ya kijamii akisema kuwa umefaulu katika nchi nyingine zinazostawi. Kama sehemu ya juhudi zake za kuwashawishi wapiga kura wa eneo la Pwani, waziri huyo mkuu wa zamani aliahidi kufufua sekta ya utalii na kuimarisha uwekezaji katika uchumi wa rasilimali za baharini, mbali na kutatua masuala ya ardhi yaliyokumba eneo hilo kwa miaka mingi.
Nimeona wapinzani wangu wanasema, oh, hiyo ni porojo, hii itazidisha gharama ya serikali, si nini? Hapana, mimi naambia hao no. Mimi najua pale pesa iko. Mimi nitakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, siwezi kueneza porojo. Yale mimi nasema ni ahadi. Ahadi ni nini? Nimesema mimi najua. Tunaona wanapokuja hapa na magunia ya pesa, kila mahali wanakwenda wamebeba magunia ya pesa, narusha kwa vijana, vijana wanawacha kama wanapigana, wanang'ang'ania hiyo pesa. Ni kama yule mtu ambaye anarushia kuku mahindi.
Naibu Rais William Ruto ameelezea imani yake kwamba atashinda uchaguzi mkuu mwaka ujao. Ruto ambaye alikuwa huko Meru alishangaa ni kwa nini viongozi wa chama cha Jubilee wanafanya njama ya kumwondoa chamani ilhali wao wenyewe wanashirikiana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Naibu Rais ambaye alikuwa akipigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa kuwapa uwezo watu wa tabaka ya chini aliwarai wakazi kukiunga mkono chama cha UDA ambacho alisema kina sera mwafaka za kuendeleza nchi hii.
Naibu Rais kwa muda wa siku 4 amekita kambi katika eneo la Mlima Kenya, akinuia kudhibiti ushawishi wake katika eneo hilo lenye kura nyingi. Leo Ruto alipiga kambi katika kaunti ya Meru ambako alieleza imani yake ya kuwashinda wapinzani wake kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Ruto aliwasuta viongozi wa chama cha Jubilee ambao aliwalaumu kwa kuwasaliti wafuasi wa chama hicho kwa kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga.
Kuna mtu anaweza kutuambia sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, tumefanya maendeleo mengi, katikati yetu watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza.
Naibu Rais alipigia debe mfumo wake wa kuwapa uwezo wa kiuchumi watu wa tabaka ya chini, akisema hiyo ndiyo sera thabiti ambayo itawezesha uchumi wa nchi hii kufikia upeo mkubwa zaidi.
Kama kuna priority number 1 ni vile tutapanga uchumi ili hawa vijana wapate ajira wajisimamie. That is our priority number 1.
Viongozi walioandamana na naibu rais wakilaumu makundi fulani serikalini kwa kujaribu kushawishi magavana katika eneo hilo kumuunga mkono mgombea uchaguzi wanayemuunga mkono.
Tumwambie mzee wetu Kiraitu awache hiyo maneno. Awache hiyo maneno.
Tumemwambia magavana wasijaribu, wasithubutu kutusukumia Raila Odinga.
Hapa Meru hatuna mipango miwili. Mpango wetu ni UDA, si ndio?
Mkiwa watu wa Meru hapa, sababu sisi ni waerevu, sababu tunajua ukweli, tunamuelewa nani mtu wetu anatusaidia wakati tuko na mashida.
John Jacob Kuria, Darubini.
Kwenye safu ya biashara ni kuwa serikali inanuia kusajili biashara ndogo milioni 5 katika muda wa mwaka mmoja ujao ili kuhalalisha shughuli za biashara hizo. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya biashara ndogo Henry Rithaa amesema mtandao umezinduliwa wa kuwezesha usajili wa wafanyabiashara chipukizi. Habari hizo na nyingine ni katika mseto wetu wa habari za biashara.
Halmashauri ya sekta ya biashara ndogo na za kadri inasema ina takwimu za biashara ndogo 12,000 na inanuia kusajili nyingine milioni 5 katika muda wa mwaka mmoja ujao. Halmashauri hiyo imezindua mtandao ambao utasajili biashara ndogo na pia wafanyabiashara chipukizi. Halmashauri hiyo inasema inalenga kusajili biashara ndogo milioni 15 huku takwimu hizo zikitarajiwa kutumiwa kuratibu sera za kudhibiti shughuli za sekta ya jua kali.
We are saying and advising our small business people that the registration we are doing, or what we want to call formalization, is to ensure that we are able to support you in a better way. We want to know what you do, what needs you have, your growth per year, and we want to use this for planning purposes.
Wakati huo huo, kampuni ya Marekani imejitolea kusaidia wakulima wa kahawa humu nchini kutangaza na kupakia vyema mazao yao ili wapate bei bora zaidi katika soko la kimataifa. Haya yalifichuliwa katika maonyesho ya kimataifa ya uuzaji bidhaa yanayoandaliwa jijini Nairobi, ambako wakulima walihimizwa kuzingatia mbinu bora za ukuzaji mazao ili kujiongezea mapato na kutumia fursa ya bei bora ya zao la kahawa.
We'll be able to have a new regulatory framework which is embedded in two sets of regulations, that is the Crop Coffee General Regulation 2019 and Capital Market Coffee Exchange Regulation 2020.
Mwishowe, kampuni ya StarTimes Media imezindua vishawishi vya utoaji huduma zake katika vipindi vya runinga kupitia mtandao wa satellite, ambapo wateja waliosajiliwa kwenye mtandao huo watafurahia miezi miwili ya vipindi bora zaidi kwa gharama ya chini. Mkurugenzi wa mauzo wa kampuni ya StarTimes Mike Mwangi anasema hatua hiyo inalenga kuwawezesha wateja wa teknolojia ya analojia na ile ya kidijitali ya satellite kutazama vipindi bora zaidi ambavyo hutengewa huduma za mitandao iliyoboreshwa.
We will not have school holidays. And by virtue of that, then we also had to look at the content that we have and then celebrate the customers who are going to be spending the most amount of time at home. And this particular year, it's going to be more of the grown-ups who are going to be spending time at home.
Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Shirikisho la soka duniani FIFA limeiagiza wizara ya michezo humu nchini kuirejesha shirikisho la soka FKF mamlakani badala ya kamati ya muda iliyobuniwa hivi majuzi. Waziri wa michezo Amina Mohamed alipiga marufuku kamati kuu ya shirikisho la FKF na kubuni kamati ya muda wa kusimamia soka humu nchini kwa muda wa miezi 6 ili uchunguzi wa madai ya matumizi mabaya ya fedha kuendelea.
Shirikisho la FIFA limesisitiza kuwa kubuniwa kwa kamati hiyo kuna kiuka sheria zake ambazo huzipa shirikisho zote za soka duniani madaraka ya kusimamia masuala ya soka bila serikali za nchi husika kuingilia kati.
Huku ikiguzia uwezekano wa Kenya wa kupigwa marufuku ikiwa suluhu halitapatikana katika siku zijazo, FIFA imesema kuwa itaandaa mkutano na shirikisho la michezo ili kutatua sintofahamu inayoshuhudiwa katika soka humu nchini. Katika barua iliyotiwa saini na katibu mkuu wa shirikisho la FIFA Fatma Samoura, FIFA imeahidi kuwa itashirikiana na shirikisho la CAF katika juhudi za kupatanisha wizara na shirikisho la FKF bila ubaguzi wowote dhidi ya mashtaka yaliyopendekezwa dhidi ya viongozi wa FKF. Nick Mwendwa anayetumikia kipindi chake cha pili kama kinara wa shirikisho la FKF alibanduliwa mamlakani na wizara ya michezo humu nchini huku akishtakiwa kwa matumizi mabaya ya fedha, huku waziri wa michezo Amina Mohamed akibuni kamati ya muda inayowajumuisha watu 27 kusimamia masuala ya soka nchini Kenya.
Tukisonga mbele ni kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars ilitamatisha kampeni yake ya kufuzu kipute cha kombe la dunia mwaka ujao kwa ushindi wa 2-1 dhidi ya Rwanda katika mechi iliyoandaliwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Hata hivyo, Kenya na Rwanda tayari zilikuwa zimebanduliwa kutoka kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya kufuzu kwenda nchini Qatar.
Michael Olunga anayecheza soka ya kulipwa nchini Qatar aliipa Harambee Stars uongozi mapema katika kipindi cha kwanza, rejea uwanjani katika kipindi cha pili, huku ikimotishwa na uwezekano wa kuandikisha ushindi wa kwanza katika mechi za kufuzu, ambapo mkufuni kwa alama 6 baada ya kushinda mechi moja, kuandikisha sare 3 na kupoteza mechi 2. Aidha, Rwanda inavuta mkia kundini baada ya kuzoa alama moja pekee. Mali ilifuzu raundi ya mwisho ya michuano ya kufuzu baada ya kuishinda Uganda, huku ikiongoza kundi kwa alama 16, nayo Uganda ikimaliza ya pili kwa alama 9.
Tukiangazia riadha ni kwamba zaidi ya wanariadha 300 kutoka kaunti ya Bomet leo walihudhuria mkutano wa shirikisho la riadha humu nchini AK, ambapo walichukua nafasi hiyo kujadiliana kuhusu changamoto zinazowakumba. Mkutano huo uliandaliwa katika chumba cha Bakita mjini Bomet.
Emmanuel Rotich, mojawapo ya wanariadha maarufu walioshiriki mkutano huo, alisifu juhudi za shirikisho la riadha humu nchini kuwajumuisha wanariadha kwa mkutano huo, huku akiwahimiza wenzake kuwa shupavu katika kuangalia changamoto zinazowakumba mashindanoni ama mazoezini.
What I'm urging is that any issue that is raised all over the country right now should not just be talked about, but also implemented. Action, action, action is something we need. We really need that as athletes, as students, as everybody else.
Rotich akitoa wito kwa shirikisho husika kusambaza rasilimali mashinani ili kukuza riadha.
We need the government to come up, the national government, the county level. We need that support. Organizing events. You don't have to bring money, but organize events and sponsor those events.
Mwenzake Leonard Bett akiongeza kuwa wanariadha chipukizi wanahitaji mwongozo zaidi ikiwa watafuzu kuiwakilisha Kenya mashindanoni.
I think there's some people, there are some pressures from maybe our parents and maybe our spouses when it comes to finance. And I think this also will go directly to Athletics Kenya to see what they are going to do. Because when I represent Kenya, for example, when I was in 2017 World Under 18, I just represented Kenya, and in 3 or 4 months after this event, I was blank. I had nothing. But
Bett amesema kuwa masuala ya kiakili pia yanafaa kupewa kipaumbele miongoni mwa wanariadha, huku akihimiza shirikisho la AK na vilevile serikali kuwapa wanariadha masomo ya kifedha ili wanariadha waweze kujikimu punde wanapostaafu.
Koboni na utafiti wa siku ya leo ukiniita KD, bila shaka utakuwa umegonga ndipo. Bye bye.
Nilikuwa natafuta picha nzuri sana ya Rais mstaafu Mwai Kibaki ambaye leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 90, na sijapata moja ambayo ningeweza kuianika vizuri hapa, lakini unamfahamu Rais mstaafu Mwai Kibaki. Sasa utafiti wa leo, je, wafahamu kwamba Mwai Kibaki Alipokuwa mchanga alikuwa na ndoto ya kuwa askari polisi? Ya hakutarajia kuwa rais hata siku moja. Karibu, karibu Sarafina. Alikuwa anataka kuwa askari polisi. Na kwa hivyo alianza kuwa wa kuchangamana na watu tangu akiwa na umri mdogo, kiasi cha kwamba akienda ile ambayo inaitwa mid term akiwa secondary school, alikuwa anakwenda kufanya kazi ya ukondakta, kukusanya pesa kwenye matatu sehemu za Othaya kule, ndio ili saa zote awe yuko mbioni tu, kuna kitu anafanya, kwa sababu alikuwa anajiandaa kabisa.
Miaka hiyo. Ah, vizuri sana.
Huyo ni Mwai Kibaki, lakini baadaye akawa rais. Ndivyo hali ilivyo. Ulitaka kuwa nini?
Mimi nataka kuwa mwanahabari.
Kutoka utotoni?
Ndio. Ilikuwa mojawapo ya ndoto zangu.
Mimi nilitaka kuwa msanii.
Ndio. Ah?
Nilikuwa nataka kuwa nafunga bandana hapa hivi.
Bandana.
Alafu napiga niko.
Lakini bado haweza wewe Bonnie.
Asante sana kwa kuwa nasi kwa leo. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Bonnie Musambi na kutakia usiku mtulivu.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Kuwa na usiku mwanana.